Haya, Makendo oye! Makendo oye! Hapa ndio Makendo kwenyewe. Riggy G mwenyewe amefika hapa, na niko na maneno, niko na nini? Mimi nimekuja, mnajua chama changu kinaitwa DCP, na maana yake ni kusikiza nini? Maana yake ni kusikiza nini? Nimekuja watu ya Makendo kusikiza ground. Watu wa Makendo mnasemaje? Makendo mnasemaje? Ati Makendo mnasemaje? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo atembee asitembee? Wangapi anasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Harambee! Harambee! Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe mtu ya kutenga, wewe Arabu mashamba, wewe mtu ya kudharau Wakamba, aende asiende? Atembee asitembee? Watu ya Makendo tumefika hapa na kiongozi huyu Stephen Kalonzo Musyoka, tukiwa safarini ya kutafuta serikali pamoja na nyinyi watu ya Makendo, watu ya Makueni, nyinyi na sisi watu ya mlima, sisi ni makazi, si ndio? Ati sisi ni nini? Makazi hai, makazi hai, makazi wakae pamoja, wasikae pamoja? Makazi wapendane, wasipendane? Makazi watembee pamoja, wasitembee? Makazi watafute serikali pamoja, wasitafute? Makazi wapige kura pamoja, wasipige? Makazi wakatae madharau pamoja, wasikatae? Unajua mwaka ya Kalonzo Musyoka na Wakamba kuheshimika ni mwaka huu. Kweli ama uongo? Ile madharau ilionyeshwa huyu kiongozi na jamii ya Wakamba, we are saying enough is enough is. Juzi jana wametuma hii mtu hapa ya Standard 6 ametumwa na Kasongo ati akuja kusomea huyu kiongozi. Ni madharau, si madharau? Ni madharau, si madharau? Wewe Kasongo, kama wewe ni mwanaume, ukisikia unataka kusomea Kalonzo, kuja mwenyewe, si ndio? Si ndio? Bora unatuma mtu ya Standard 6. Ni madharau, si madharau? Huyu Kasongo nataka tushikane na nyinyi, tufundishe yeye adabu. Mtamfundisha adabu? Na dawa ya kufundisha Kasongo adabu ni kuamka mapema, kumfukuza asubuhi mapema. Aende wapi? Kasongo aende asiende? Sasa watu wa Makendo nataka tukubaliane. Unajua hapa Ukambani kunatakana maji ya kukunywa na ya kulima, si ndio? Hapa hospitali inatakana dawa, si ndio? Kunatakikana barabara. Ndiyo hii maneno yote ifanyike na tupange Kenya. Kitu ya kwanza ni Kasongo afanye nini? Kwa sababu huyu mtu ni mfisadi na ni mtu ya kuharibu nchi, na kama ako kwa kiti hakuna kazi inaweza endelea. Sasa watu ya Makendo, mtaamuka mapema kumfukuza Kasongo? Mtaamuka mapema? Saa ngapi mtaamuka? Hadi saa 10? Hadi saa 10? Hapana, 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 mtachelewa. Hapana, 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 hapana. Hapana. Nyinyi watu ya Makendo, watu ya Makendo, haki ya Mungu mtakosana na nyinyi. Haki ya Mungu tutakosana. Ati mwamke saa 10 kumfukuza Kasongo? Hapana. Saa ya kufukuza Kasongo ni saa 7 usiku. Harambee! Harambee! Mimi nataka mnionyeshe kwa mkono wale tutaamuka kumfukuza Kasongo. Ya mwisho, tumekuja hapa na viongozi kuomba ruhusa kwenu. Huyu kiongozi Stephen Kalonzo Musyoka, mtupatie yeye, mumpatie ruhusa, tutembee na yeye, tutafute serikali pamoja. Nimetupatia namba 2, ndio huyu kiongozi afaulu, lazima muunge mkono mia kwa mia.
Akisema right inakuwa ni nini? Akisema ni left inakuwa ni nini? Na msimchanganye huyu kiongozi, msimchanganye ati mnamchagulia mtu ya chama gani, sijui independent, sijui nini. Mkitaka huyu kiongozi aheshimike Kenya, mupatie viongozi MCA, MP, women rep, senator, governor kwa chama ya Wiper. Harambee! Harambee! Wacha mimi niongeleshe Kasongo, nimuongeleshe. Nimuongeleshe. Wewe Kasongo, wewe. Wewe. Wewe William Ruto, wewe. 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 Tunataka kukuambia hivi, tukiwa hapa Makendo, ufunge virago, ujitayarishe kwenda nyumbani, kwa sababu wewe Kenya hii umeharibu. Mambo ya masomo ililetwa na Mwai Kibaki, masomo ya bure. Wale umesema wazazi walipe masomo, kwa hivyo ndio masomo ikue vizuri, lazima Kasongo akuwe one, akuwe one. Wangapi wanasema one term, one term, one term? Asanteni.
Thank you.